Tunda Juhudi.
Mambo vipi guys, ni Ami tena na leo nimebahatika kufanya kazi na CEO wa DFTV pia na mmoja wa mtu ambaye anahusika kwenye maandalizi ya Miss CIBITOKE, DJ Fanny, karibu sana.
Asante watazamaji wa DFTV. Niwasalimie.
Kwanza mbele ya yote pole kwa marazi, tumesikia kama ulikuwa unaumwa na baadhi yetu sisi kama team tumebahatika kuja kuona, pole sana tena.
Asante.
Mi nataka utuambie machache kuhusiana kwanza na Miss CIBITOKE before niulize kwa nini umeamua yani uanzishe mashindano ya Miss CIBITOKE.
Okay. Oh, nilikuwa miongoni mwa watu ambao wanawa-invite kwenye mashindano ya Miss na ya mikoa mingine, Miss Muyinga, Kayanza, kitu kama hicho. Nikasema kwa nini CIBITOKE sija kuiona? Halafu especially mimi ni mzaliwa kule. Nikasema no, haiwezekani, lazima nifanye kitu na mimi. Kwa sababu mkoa ambao wazazi wako wamezaliwa ni mkoa wako. Nikasema lazima na mimi nifanye kitu, ikabidi niende nikaongea na wahusika kule kuhusu administration, wakasema hamna shida, unaweza ukaenda na sisi tuko tayari kukusaidia.
Yaani wakuu wa wilaya wala
Tuko tayari kusaidia na kuweza kufanya kazi pamoja kwa ujumla ili kuweza kupromote mkoa wetu wa CIBITOKE. Yeah.
Ni kwa sababu umezaliwa mkoani CIBITOKE ama ni kwa sababu umeona kuna mashindano mengine kama Miss Muyinga, Miss Kayanza ndo kitu kimekupush? Kati ya vitu viwili, ni kwa sababu umezaliwa CIBITOKE ndio maana ulitaka ufanye ama ni kwa sababu umeona mikoa mingine inafanya?
Kwanza unajua nini, kuna kitu ambacho kwa kinanikera sana. Unasikia mtu anakwambia ile mashuha yanapatikana wapi? Mtu anakwambia ni mkoa wa Rumonge tu. Unaona? Sasa kama nilivyoanzaga nikasema inabidi Warundi wajue Burundi, wajue kila mkoa ina nini,
So Bujumbura.
sio Bujumbura tu, sehemu ambayo watu wanaanza kwenda kusema wana starehe, sehemu nzuri nzuri, kitu kama hicho. Kwa hiyo wengi walikuwa wanasema mashuha yanapatikana kwenye mkoa wa Rumonge tu, japokuwa na CIBITOKE upo, alafu barabara ya CIBITOKE kutoka Bujumbura mpaka CIBITOKE yani safi sana, dakika 45 unakuwa umefika, umeona? So nikasema kuandaa hii Miss CIBITOKE ni ile tu ya kuweza pia kufanya promoting ya mkoa wa CIBITOKE, Ujulikane na hivyo viwanja na hivyo visehemu ambavyo watu wanaweza kwenda wakapiga picha sehemu nzuri nzuri, ya kuweza kujulikana.
Yani mkoa ujulikane.
Kuna pia laki dogo dogo iko kule.
Yani mawilaya, vitongoji, kila kitu. Mi nataka nijue kwa sababu kuandaa mashindano sio kitu rahisi, inaomba pesa. Mi sasa nataka nijue wewe kama wewe umejipangaje, kwa sababu ndo kwanza mnaanza, hii ni first edition. Sasa niambie kwenye yani upande wa pesa umejipangaje?
Kwanza nilivyopata hii idea nilianza kwanza kuuliza au wengine ambao wanaandaaga kwenye mikoa mingine budget inakuaje, kwa sababu sipendi kuandaa kitu alafu baadaye ionekane watu wa kusema hatukuona hivi, hatukuona hivi, wakati vilikuwa vimeahidiwa, kitu kama hicho. So nilivyouliza budget ya watu wa Muyinga, nikauliza budget ya watu wa Ngozi na ni wa Kayanza, nikaona budget ni pesa ambazo mimi mwenyewe naweza nikazipata na nikafanya kitu. So nikabidi niende mkoa wa CIBITOKE kuongea na mkoa wa wilaya wa CIBITOKE, tukaongea naye akasema sawa, nendeni muandike barua mlete, hamna shida.
Kwa wilaya.
Basi ndio tukaanza kuandaa kila kitu. Kwa hiyo sasa hivi sio kwamba tuna support, hamna, hatujapata support, lakini hata isipatikane kitu kitakuwa ndio kikubwa muhimu zaidi. Sio kwamba kuandaa event Burundi unaweza kupata makampuni za kusupport, sio nyingi. Ukiangalia pia kwenye hii Miss CIBITOKE ni edition ya kwanza, sio kwamba wanazuia sana mambo kama hayo kwenye mkoa wa CIBITOKE. Kwa hiyo hatutegemei kuzipata, lakini zikipatikana alhamdulillah tutafurahi.
Lazima. Mi nataka utuambie kwamba wewe ni moja ya watu ambao wameandaa. Sasa wale wengine unaweza ukawataja ili tujue wanahusika, yani wanacheza pati gani wao?
Ni watu wa kutoka mkoa wa CIBITOKE wakishirikiana na DFTV. Yeah. Yaani ni mkoa wa CIBITOKE kushirikiana na DFTV.
Umesema mpaka sasa haujapata ma sponsors, yani uko peke yako?
Yeah, bado hatujapata. Lakini wakipatikana alhamdulillah, wasipopatikana.
Kwa mimi nataka kuambie kwa wale ambao wanatamani wawepo kwenye mashindano haya lakini hawajajua vigezo vya kukua kwenye mashindano.
Mimi kama nilivyosema ni edition ya kwanza kwenye mkoa wa CIBITOKE. Toka mkoa wa CIBITOKE kulikuwa kuja kuwa mashindano ya Miss na kadhalika. So Sijataka sasa hivi eti mtu aweze kuweka vile vitu vigumu vigumu vya kuweza kufanya watoto waogope kuja, yani unaona. So nikasema sasa hivi tulegeze kamba ili raia wa CIBITOKE waanze kwanza wazoee, alafu maybe edition ya pili, ya tatu, ya nne na kupanda itakuwa ndo inaleta mkazo fulani hivi, lakini sasa hivi hamna mkazo mkubwa. Nilikuwa napima mita 1 na santimita za 65 kwa kupanda. Usiwe mnene kama DJ Fanny.
Yaani si watu wanne hatuna bahati.
Usiwe mnene kama DJ Fanny.
Mimi nataka
Na uwe una wazazi wa aidha mzazi mmoja awe anazaliwa mkoa wa CIBITOKE, na pia uwe ni mtu ambao unaweza kujieleza kwa lugha ya Kifaransa, Kirundi ya sana sana. Ya, na pia uwe mrembo na uwe na akili, maana kitu kama hicho kuwa Miss kuweza kuongoza yani mkoa wa CIBITOKE wote sio rahisi. Unajua unatakiwa uwe na akili, uwe unajua kuweza kuwasaidia hii ya kitaifa pia na.
kwa sababu kuna mashindano hata. Okay, ulipoanzia kwa sababu kule CIBITOKE tunazungumza ni mkoa, sio kama Bujumbura kuni mjini, watu wanaona vitu vingi sana. Kule hadi mzazi amkubalie mtoto wake bana wende nao kashiriki. Yaani kama vile inaweza kuwa changamoto kupata vijana wa nani ambao watakaoshiriki, yani mamisi.
Sio rahisi, maana mpaka sasa hivi siwezi kusema eti kwamba ni totally tumeweza totally 100%. Yani ni kujaribu kuwa force, sio kwamba wanazoea mambo wala wana, yani,
Au ni wale ambao tayari wapo Bujumbura lakini wamezaliwa huko. So wale wenyeji kabisa wamezaliwa kule
kuna wenyeji, kuna ambao ameongea kwa lugha ya Kirundi, ameambia kama anaishi kule kule, kwa hiyo wapo wenyeji na pako wale ambao wametoka kidogo wakaja kusoma Bujumbura, lakini wapo. Yani sio jambo rahisi, inatuchukua muda, tunabembeleza, unakutana mfuata mtoto kwao kwa mama yake, mama yake wazazi hawavielewi hivi vitu vya Hamisi ni vitu gani, unaona kama ni upuuzi fulani hivi, lakini tunajaribu kuongea nao, kuambia bwana, sio upuuzi, inasaidia mtoto wako ataonekana mwanamke mwenye akili, atasaidia wanawake wenzie, atakuwa na project fulani ambayo imeandaa mkuu wa mkoa wa CIBITOKE wapo tayari kuweza kumsupport kwenye hilo jambo. Kwa hiyo tunajaribu kwa motivation, kuwaonyesha kitu gani cha kufanya, cha kufurahi, cha kuonyesha kama ukimwacha mwanao aje kwenye mashindano ya CIBITOKE yote yanawezekana.
tena Yeah, ndo tatizo la wazazi wetu. Sijui ni kwa nini lakini ni hivyo. Mimi nataka nijue sasa zawadi ambazo mmewaandalia ni zipi?
Nikijaribu kuangalia mikoa mingine vile waliweza kuorganize, lakini nikasema kwetu CIBITOKE kuna vitu ambavyo vinakutana ni vitu vya uzalendo, unaona venye mkoa. Kwanza tukasema tunataka wa kwanza aweze kupewa ng'ombe, kwa sababu unaweza kumpa mtu pesa, especially kama wanawake wa miaka 20, 30, na ni 20, 21, 22, unaweza ukampea pesa pale pale akaenda kufanya shopping. Hela ikawa imeisha, unaona, akawa kufanya project ambayo ameahidi kufanya.
Inakuwa na project.
Lakini tukasema kidogo kuna vitu ambavyo ukiviangalia unasema hivi ni vitu ambavyo vyenye kama
Kwa sababu ng'ombe itasaidia familia.
yes, yeah, tukasema wa kwanza anaweza akapewa ng'ombe, wa pili kuna kadha ya pesa atapata, lakini kikubwa wa kwanza wao wamepewa hiyo ng'ombe, hata ikikaa sehemu itazalishwa, itasema hii imetoka kwenye misi fulani ni hivi, kitu kama hicho.
Inakuwa mafaida.
Hapo itasaidia edition nyingine watu kuweza kuelewa vizuri kuliko kumpea mtu pesa. Mtu unaweza kumpa pesa saa zingine akaenda kufanya shopping hela zikaisha, au akapata marafiki, bwana twende tukanywe, twende tukafanya hivi, pesa ikaisha. Mimi nikasema hapana, kwenye umri wa dada hao hawezi kumpea mtu pesa, lazima mpe kitu ambacho anakiona kitakaa.
Kwa sababu kwa sasa kuna watu labda watakuwa hawana simu na ni vijana wa kutokea huko mkoani hawajabahatika kuona nani posti zile. Wewe umetumia njia ipi kuwajulisha wale ambao kwa sasa hawana simu, maybe kuingia kwenye Facebook, Instagram, umetumia njia gani?
Kwanza acha niwashukuru viongozi wa mkoa wa CIBITOKE, wamesapoti sana kwenye hichi kitu, waliongelea sana kwenye mikutano yao. Pia tunawashukuru radio ambayo inaitwa CBN, imesaidia sana. Kuna hata radio nyingine ambayo ni Ijwi Ry'Urwaruka, kitu kama hicho, sauti ya vijana, imesaidia sana kwenye promotion kuweza kutangaza wanawake wakaweza kupatikana. Sio kwamba wote wana simu au wote wanafuata social media, hapana. Kuna ambao tumewapata sio wa kule, na unajua tumeanza shooting moja moja na imefika mkutano bado hao, lakini wengine washamaliza.
Yaani kuna wapo tayari. Jumla ni wangapi mpaka sasa?
Mpaka sasa hivi hatujapata wadada wengi, tuna 10 tu.
10. 10 sio wanatosha?
Hawatoshi. Kwa sababu mkumbuke tunawatafuta wanne.
Sasa ukisema uweze kuwatoa kwenye nani ya kwanza.
Yani inakuwa tunatoa moja, mbili, tatu.
Yeah. Kuna step ambazo unapaswa kupitia ili uweze kukamilisha tukio hili la Miss CIBITOKE. Sao tunaona ni wachache sana. Yaani nao kusema upatikane ilikuwa ni jasho. Yeah.
Ndio ni vile nimesema wazazi wetu kidogo lazima yani wabadilishe tamaduni zao zile za kizamani zamani, yani wanaona kama vitu kama hivi vinakuwa havina faida yoyote. Mi nataka ni nani? Nataka nijue sasa. Au wadada au umesema au wa 10 mpaka sasa wanaeneza vigezo kweli?
Mimi kivyangu kwa sababu mi sio professional kwa mambo ya kimodo kimodo, unaona kwa na style zangu ambazo hazieleweki eleweki.
Unakaa kisela sana.
Mimi nakaa kisela kisela, mambo ya modo hata sijui. Kitu ambacho unaweza
Unakaa kisela hadi ushani, yani mimi mwenyewe ushani.
Wewe usimame tunajifananaga, tunakaa sela sela. Kwa hiyo mambo hivyo siyazoei, lakini watu wataweza kuweka maroho ambao watachagua, watasema huyu anafaa wala huyu hafai. Lakini binafsi mi kuona mtu ambaye amejitolea kuweza kuingia kwenye mashindano nilikuwa napenda asitolewi. Lakini sijui
Lazima atolewe. Washindi watakuwa
kutolewa mwanzo, nilikuwa napenda waache waingie kwenye mashindano kwa sababu hao 10 wenyewe kupatikana ilikuwa ngoma na mkwasa, ilikuwa shida ise.
kawaida mnataka wangapi? 50 ama ngapi?
Hata wakija 60 ni sawa.
Mbona 60 ni wengi?
Hivyo yani ndo kidogo shindano linachemka. Linakuwa na
Okay, wale 60 ama 50 wakishapatikana, kila mmoja ambaye anatoka kuna kuwa na pesa anapata au tu wanaopata ni wale wamefika top 5?
Kuna pesa ambayo atapata kwa sababu ameshiriki, ameacha kazi zake, muda wake.
Kuna mashindano mengine watu wa roho mbaya, hujafika top 5 wakupati pesa.
Kuna pesa ambazo kidogo atapata, lakini ni ile ya kumuonyesha kwamba asante kwa kuja.
Okay guys, mmesikia na vingi sana vya kuongea na lakini mimi naona tuishie hapa tu. Kama mlivyosikia ni na nini mashindano ya Miss CIBITOKE, na hii ni mara ya kwanza. Kulikuwepo na Miss Muyinga, kulikuwepo na Miss Kayanza, Miss Gitega, Miss Ngozi na nyingi tu zingine, lakini this time around ni zamu ya mkoa wa CIBITOKE, CBK of course. Fanny wage watu.
Watazamaji wetu wa DFTV, mimi nawapendeni sana. Yaani kutoka chumba cha nne cha moyo wangu.
DFTV. Tunda Juhudi.